Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Mwijaku. Mwijaku bwana amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba tunafahamu kwamba muda kama wa wiki hivi iliyopita, moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend zaidi mitandaoni za kisiasa ni kuhusiana na kujiudhuru kwa aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye amejiudhuru kutokana na coincidence au consequences ambazo zimekuja baada ya vitu ambavyo vimetokea vya kisiasa, kwamba kuna sehemu ambazo kulikuwa kuna hizi shutuma kwamba amemvunja moyo Mheshimiwa Rais. Hivyo basi baada ya hayo yote na maneno kuwa mengi, ameamua kujiuzuru. Sasa nafasi ya uspika wa bunge watu wengi sana wamekuwa wakijitokeza kuigombania, ambapo fomu za kugombea za kuchukua fomu za kugombea uspika huo wa bunge ni kwa gharama ya shilingi milioni 1. So watu wengi sana wamejitokeza, akiwemo mmoja kati ya wanafunzi wa vyuo hapa Tanzania. Kuna mwanafunzi amejitokeza kwenda kugombea kuwania nafasi hiyo kwa kuchukua fomu, lakini pia vile vile msemaji wa mitandaoni Mwijaku naye pia ameamua kwenda kuchukua fomu ya kugombea uspika wa bunge. Sasa moja kati ya story ambazo zina trend leo ni kuhusiana na mtangazaji wa Clouds Media Mwijaku amechukua fomu ya kugombea uspika wa bunge, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba bwana ni taarifa kumhusu mtangazaji wa Clouds Media na mwanamitandao mashuhuri Bolton Mwamba maarufu kama Mwijaku. Amefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM Dar es Salaam Lumumba kwa ajili ya kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya uspika wa bunge wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zimezungumzwa sana. Je, wewe unazungumziaje hilo? Unahisi kwamba anafaa au una maoni gani? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.